Maisha yangu nimekuwa yote mzee wangu akiniambia hivi, tumefaulu shule tufanye nini? Anakwambia shule, nenda mwanangu utapelekwaje shule bana? Yaani wewe unalialia nataka graduation, nataka birthday sijui nini. Mama mwambia, jamaa unataka birthday? Unaona? Unataka birthday anakushangaa yani. Yaani utakuwaje baba staili yani vile nikuachie kweli familia yani hivi staili hii kweli? Sio naambia ninachokuambia ni kweli. Baba akikaa karibu na mtoto huyo mtoto apotee.
Mwanaume ni majukumu. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba watu tunapaswa kukazana leo kuwasaidia vijana wetu wajue wao ni wanaume, yaani wasifike mahali wakajiachia wakajikuta wanafanya vitu visivyofaa. Alisema mwanaume ni majukumu, mwanaume ni uthubutu, mwanaume ni ujasiri na mwanaume ni mchakato. Huo ndio mtazamo alioanza nao, kwamba hata tunapozungumza hapa tuelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo vinapofanyika katika jamii ambayo imetulea, wengi wetu tunatoka makabila tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati tunakuwa wengine ulikuwa umejikwaa mahali unarudi unaambiwa mwanaume alii, hebu acha kujiliza hapa, wanaume huwa walii. Na ndio maana wengine wakati wameenda kwenye tohara, sijui wangapi ambapo Gen Z imeenda kwenye tohara, lakini wewe unaambiwa hakuna kulia, huduma inaendelea, umekaza macho, mwanaume halii. Kuna jambo lililojitokeza, Maimbo ameweka foundation ambayo kuna mambo mengine yanahitaji muda na muda wetu umeenda. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nitayaskip, nitayagusia tu kidogo, lakini hayo nimemwomba kiongozi tuyatafutie wakati mwingine kwa sababu ni ya muhimu. Tunapozungumzia habari ya kujitambua kwa mwanaume katika makuzi yake, kuna vitu ambavyo lazima tuvitazame pia. Kabla ya kwenda huko, nilitamani watu tujitazame katika mtazamo mwingine kuhusu neno kujitambua. Tafsiri, nadhani kila mtu anaweza akawa na tafsiri tofauti au definition tofauti tofauti, kuna mali zitataka kufanana, lakini neno hili mimi nasema ni neno pana. Kujitambua ni katika maeneo mengi sana. Mwingine anakuambia kwa mfano rahisi ili uweze kuipata hii, unapoingia eneo kama hili, kutambua mazingira haya, unaona hapa kuna kiti, ukiingia tu hata ghafla unaona kuna kamera, unajua kuna kitu kinaendelea na kuna watu wamekaa, unatambua. Sasa hii inapokuja kwenye kujitambua kama wewe binafsi, kuna mambo mengi lazima uyafanyie kazi ili kuweza kujifahamu, uweze kujitambua. Na katika hili labda nitumie mfano. Rafiki mmoja nilialikwa kwenda kufundisha Mikumi. Kulikuwa na program ya vijana wa ASA mwaka fulani hivi, na mimi na rafiki yangu mmoja wa karibu, mchungaji ambaye alikuwa anatuchunga kipindi hicho, nikamwambia pastor, nimepata dharura lakini nilipewa ukaribisho kwenda mahali fulani. Sasa na yeye alikuwa amealikwa, tukakubaliana tutaenda na gari yake. Nilipopata dharura nikamfuata, nikamwambia rafiki, nimepata dharura. Sasa hii dharura haiepukiki, inabidi nipate mtu wa kuchukua nafasi yangu. Akasema haina shida, tutaenda naye. Tafuta huku na huku, nikapata dada mmoja hivi. Nikamwambia, nikamweleza anachotakiwa kwenda kufundisha, akasema haina shida. Nikamwambia nitakuombea lift kwa mchungaji, akasema haina shida. Nilipoenda kwa rafiki nikamwambia pasa, nimempata mtu. Akasema sema, nani tena huyo? Anaitwa nani? Nilipotaja jina la binti, yule pasa akasema, mimi nina allergy na wamama. Hichi kiti anakaa mke wangu tu. Kwa hiyo hadithi ya kwamba nitaenda na mwanamke kwenye gari hii, sahau. Mwambie tu apande basi, mimi wacha nitaenda mwenyewe. Ukija kwenye swala la kujitambua, maana yake pastor anafanya nini jamani? Anajitambua, anaelewa mwili hali yake ilivyo, kwamba unaweza ukajipima hapa. Kwa mfano mtu mwingine, mfano mwingine ni kwamba kuna rafiki alinipigia simu siku moja asubuhi Jumapili, lakini sauti yake ikawa kuna magari yanapita. Nikamwambia vipi fulani? Salama salama, lakini salama kidogo. Nikamwambia ni nini? Asema anko, hapa nimetoka nje, kichwa changu kimepata moto, nimevurugana na mke wangu, yani ninaona ningekaa zaidi mazingira yangebadilika. Wangapi wananielewa kwa Kiswahili hicho? Kwamba ningekaa zaidi hapa nyumbani Kwa hiyo nimeamua kutembea, nitakutafuta baadaye. Wacha kwanza nishushe hiyo hali ninayosikia, kwanza nitulie. Kwa sababu huyu mpendwa anajitambua kwamba kuna mazingira fulani yakijitokeza, network yake inakata na inaweza akafanya kituko. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema ni hivi wapenzi, kuna mambo ambapo tunapozungumzia habari ya kujitambua ina mapana yake, lakini inalenga kuhusu kujichunguza wewe mwenyewe na kujibaini katika maeneo fulani unafanyaje, aidha hata kama ni emotionally au kihisia umevurugika, unakuaje, unatazamaje mambo, unapimaje mambo, yote hiyo ni katika kujitambua. Na katika kusaidiwa kujitambua kuna mambo mengi yamejitokeza hata katika medani ya mambo ya management, watu kujielewa. Kuna mambo mpaka mtu kujifunza kujua silika yako. Kuna mambo mpaka unapaswa ufike mahali uweze kuona na vitu vingine unavyopaswa kuvitazama. Yote hiyo ni katika kukuwezesha kujitambua. Na moja vitu vinavyoshauriwa, kuna mtu mmoja alikuja na kitu anakiita Johari Window. Lengo lilikuwa ni watu waone mpaka pale unapo mambo yako unavyoyachukua na nina kwa wakati gani unahitaji kupata mrejesho, kwamba saa nyingine unaweza usijijue mpaka mtu mwingine akwambie kwamba una changamoto hii, una kitu hiki. Binafsi wakati nakuwa nikiwa umri wa vijana, wakati natafuta, siku moja nikawa nimemomba mrembo chakula, ofa ya chakula cha mchana. Sasa wakati tunapiga mastori, nikawa naona ananikanyaga mguu hivi. Naambia vipi? Anasema sauti, sauti. Maana naongea mpaka na majirani nao wanakuwa kama wanasikiliza. Naambia sauti. Mimi sioni kama na sauti inapanda. Nikienda kidogo nasikia Chris, Chris, sauti, sauti. Mi sioni kwamba sauti imepanda, lakini huyu mpendwa. Kwa hiyo mrejesho na kusaidia njia mojawapo ya kujitambua wewe na hali yako. Kwa hiyo haya mambo ambapo yanapotokea yakusaidie kujibaini. Sasa tunapoenda katika context ya mwanaume, kuna vitu ambavyo utaendana navyo, kwa sababu hili au haya ni moja ya mambo. Leo nilikuwa nazungumza na watu fulani, tuliendesha semina kwa wanandoa changa, akasema anko, hamjaongelea habari ya temperament, ni shida, tunavurugana, kuna vitu mtu anadhani anajua, kumbe hajui. Sasa ndio nasema hiyo tutaiskip, lakini tutafocus kwenye haya mambo mengine. Labda niwape swali dogo. Watu wanapopata pesa wanafanya kati ya mambo matatu. Sasa tuwe Kiswahili honest, tuwe wa kweli. Wanafanya kati ya mambo matatu. Sasa bila kwenda mbali sana, katika hayo mambo anafanya kati ya haya mambo matatu. Moja, Kiingereza anasema akipata hela mtu ghafla pap, ana waste, anaitapanya. Yaani hiyo hela mpaka itamjua yeye ni nani. Ama ataspend, ataitumia lakini kwa utaratibu. Ama atainvest, atatapanya, atatumia kwa utaratibu, ama atawekeza. Wewe ukijihoji unaangukia wapi katika kujitambua kwamba wewe ukipewa pesa hivi, unajua kuna saa nyingine kuna hela hata kuifikiria inakuja pum. Kwanza unaanza, mwingine akipata kwanza anaanza kushangilia jinsi atakavyoishughulikia, alafu akishaitumia anasema aya, sijanunua laptop niliyokuwa natakiwa kwa ajili ya chuo, kwamba ameshaivuruga, alafu ndio anastuka. Wewe ukijiuliza hapa ghafla unaangukia wapi? Waster, spender, investor. Investor, waster. Yaani kuna watu wanachagua yale mazuri mazuri yale, zile ambazo zina pungufu unakimbia, lakini wewe unajijua kabisa na wanaokujua wanajua kabisa kwamba tena wamsikia mwingine ni fulani, aya hivyo. Kwa hiyo katika kujitafuta, hiyo ni sehemu mojawapo kuhusu mambo ya fedha. Nilitamani kiongozi hivyo vipindi vya baadaye, uwekezaji na namna ya tupate watu ambao ni wataalamu wa hizo, hata mambo ya bonding na nini, yaani watu wapate maarifa na mambo mengine, ili mtu anapojipima aanze kujipangia, ajue namna atakavyofanya na hali yake, kwa sababu unapozidi kujifahamu, na wengine wanaojifahamu naweza wakamsikia mtu anasema mimi kwa kweli hela nikipata bwana, hapa tumezungumzia habari ya wake wakati wa mahimbo. Mwingine anasema mimi, mke mmoja aliniambia, ni rafiki yangu hapa, akasema ila leo hajaja, anasema mke wangu ananisaidia sana kwa sababu mimi kuweka pesa na shida.
Ila huyu mama anakaba mpaka ni 6, sio 18, anakaba kuliko hata penati, anakaba. Anasema ndipo napoanza kuona maendeleo. Kwa sababu bila ya huyu mama ningekwama. Kwa sababu anajielewa, mama ndiye mtunza kasma hiyo hivyo. Kwa hiyo anasema ni vizuri kuifanyia hii katika namna ambayo itatubariki katika maisha ya kila siku, kwamba kwa kweli kujitambua ni muhimu, lakini tunataka leo kwenda katika context ya kujitambua kama mwanaume. Hasa katika hili. Sijui wangapi tumekutana na clip ya padri mmoja anazungumzia challenge kuhusu ushoga. Mike, umeisikia? Maana kaka yangu hapa ni anapata vibonzo vingi mpaka ndani siku nyingine sana mzee anatuma vibonzo. Anazungumza jinsi ambavyo watu wameathirika na hizi kelele za homosexuality, na alikuwa amekaa kwenye mkutano mmoja, yeye akasema katika mazungumzo yake, ningependa kuchukua maneno aliyoyasema. Akasema mwanaume ni majukumu. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba watu tunapaswa kukazana leo kuwasaidia vijana wetu wajue wao ni wanaume, yaani wasifike mahali wakajiachia wakajikuta wanafanya vitu visivyofaa. Alisema mwanaume ni majukumu, mwanaume ni uthubutu, mwanaume ni ujasiri na mwanaume ni mchakato. Huo ndio mtazamo alioanza nao, kwamba hata tunapozungumza hapa tuelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo vinapofanyika katika jamii ambayo imetulea, wengi wetu tunatoka makabila tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati tunakuwa wengine ulikuwa umejikua mali unauli, unaambiwa mwanaume alii, hebu acha kujiliza hapa, wanaume huwa walii. Na ndio maana wengine wakati wameenda kwenye tohara, sijui wangapi ambapo Gen Z imeenda kwenye tohara, lakini wewe unaambiwa hakuna kulia, huduma inaendelea, umekaza macho, mwanaume halii. Kuna vitu vilikuwa vinapandika tangu tunakuwa kwamba kuna mambo ambayo yakifanyika wanasema. Siku moja Damzile nilienda Santa Matthew, by then Teddy alikuwa anasoma pale, ndio ameingia form 1 sijui. Sasa sijui kulikuwa na kitu gani kabidi wazazi twende. Tumefika tunakuta mtoto mmoja anasulubiwa na mwalimu, kamtoa nje ya darasa, alafu ana fimbo kama kuni, anamwambia we fulani, unajua kwa nini nakuchapa? Akamwambia nakuchapa kwa sababu umepata marks za kike, unapata 70. Somo langu unapata hizo ni marks za kike. Kwa nakupiga fimbo tatu ili uelewe hizi ni marks. Kwanza nikatahayari kwamba kuna mitazamo ambayo watu wanaijenga au walikuwa wanaijenga mtoto wa kiume ajue yeye ni nani jamani, mwanaume. Kwa hiyo aidha ni kulia, vitu vya kugangamala, lazima uonyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Hapa katikati nadhani hawa jamaa wanapata nguvu zaidi, maana sasa hivi unaambiwa mwacheni hisia zake ziende. Sasa hizo hisia ziende zinakuja na changamoto. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa katika mazingira hayo, na ndio maana ya wakati ule kulikuwa na utaratibu wa jando. Makabila aliyokuwa anafanya hivi, rafiki yangu mmoja Mchaga alikuwa ananiambia juzi, nilikuwa namdodosa vitu fulani wakati naandaa presentation. Nikamwambia hebu nikumbushe enzi hizo. Akasema we ukifika miaka 18, sijui ni Mchaga wapi, akisema ukifika miaka 18 mlikuwa mnaenda kwenye camp. Huko kambini unatahiriwa, alafu unapigwa shule namna ya kuishi maisha, kwamba wewe mwanaume ni wa kutafuta. Anasema sisi Kichaga ilikuwa ni kwamba riski yako iko mguuni, kwa hiyo unapotembea wewe hakikisha unakomba riski, kwamba riski kutembea kwako na kujituma kwako ndio kitakacho kutoa katika maisha haya. Na akasema ukishashughulikiwa ile shule inayofuata hiyo mwezi mzima ni namna ya kuishi, namna ya kutafuta, namna ya kulea familia, namna ya kuwajibika. Na makabila mengine alifanya hivyo. Lakini nadhani ilipokuja masuala ya nini wanaita kupewa serikali ile uhuru na nini, tukaiga uzungu, tukasahau mambo yetu. Mwisho sasa watu wamefika mahali hapa, watu hata hawaelewi. Mwisho sasa hata tukiambiwa nyinyi ukifika wewe ndio utaamua maishani kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke, wakati umezaliwa kabisa unajua kabisa hii ndio ya kiume, ile ya kike, alafu bado mtu mwingine anakuchanganya akwambia utadecide. Ngoja niwaambie, kuna mtu mmoja nilimfuatilizia juzi, anaitwa Delvan Archie. Huyu Archie ameokoka juzi hapa, mwaka jana alirekodiwa akitoa ushuhuda. Archie anasema wazazi wangu walinilea au walitulea tuwe watu wazuri, ukiona wakubwa heshimu. Lakini anasema hawakutufundisha mimi ni nani. Halo, kwamba kama kijana mimi ni nani na wajibu wangu kama kijana ni nini, ila walitufundisha tuwe wazuri, tujali watu, tuheshimu. Lakini ile ya mimi ni nani tulioachiwa tukikua tutajitafuta wenyewe. Kwa hiyo anasema matokeo yake teenage akajiinvolve na mambo ya ushoga mpaka akili inamrudia, kaisha pigika na kuvurugwa, kwa sababu aliachwa ajitafute. Sisi huku wakati ule unaambiwa wewe ni lazima ujikaze, hakuna mambo. Na kuna lugha zingine siwezi kuzitumia hapa, lakini ilikuwa hata ukicheza mpira unasikia wewe jikaza, wewe unachezaje hivyo? Si mnanielewa ninachokisema? Kwa sababu gani? Ndivyo inavyotegemewa katika jamii. Mwanaume kuna vitu hapashi kufanya. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwa hiyo nataka muipate kwamba as long as tumekuja hapa, haijalishi mitazamo. Kuna watu unakutana nao kwenye mambo ya ushauri, kuna vingine mpaka unajiuliza hivi huyu tuko pamoja kweli? Jinsi anavyojichukua, kwa sababu influence ya media ni kubwa. Hii social media hii haiwaachi watu salama, si wavulana si wasichana, it's chaos. Juzi tulikuwa tunaongea na mtu mmoja alituambia, jamani, huyu mtoto mamake imebidi amrudishe huku, kuna changamoto delelele, hebu ongeeni naye. They are too late, kwa sababu katika conversation yake tayari yeye ameshaanza, haoni shida, kwa sababu wakaka walishamuumiza sana. Kwa sasa hivi anajivinjari, mnanielewa kwa Kiswahili hicho jamani, anajivinjari na sasa wote wanaitana sijui nani ndiye bebi wa mwingine, wanajua wao. Kwa hiyo niseme hivi wapenzi, kuna vitu vingi ambavyo leo tunabidi turudi kwenye maandiko yanasema tuirejelee ile njia ya zamani, tuifuate. Vijana mlioko hapa, kuna kitu alisema Maimbo, si swala la kusema fulani awe baba, lakini you need to interact na watu wazima, wawasaidie, wazungumze. Katika mazungumzo kuna kitu utapata, kwa sababu kuna mahali walipita, wewe ukijichanganya nao itakuwa baraka kwako. Na niseme tu, rafiki yangu mwingine hapa tuliwahi kufanya mpaka exchange program ya watoto, kwamba mimi niongee na mwanaye naye binti yangu akaongea na, inasaidia wapenzi wa Bwana. Ukiona kama kwako mzazi hamko naye karibu, find an uncle, wacha aseme na wewe, kuna kitu atakupatia. Hata hawa viongozi mnaona wa serikali, they need consultants, they need counselors. Hata maamuzi hata kama yanafanyika hovyo, kuna mtu amesema kitu, maana peke yako unaweza ukaingia kwenye shida. Na ndipo ninapoweza kusema kwamba katika tunapozungumza, tukirudi kwenye Biblia, habari ya mwanaume nilidokeza kidogo. Sura ya pili ya Mwanzo 7, Mungu anamuumba mwanaume na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anaanza na mwanaume. Kina kakaangu Majura hapa akisema mjenzi gorofa unavyoiona imeenda juu sana, lazima nao kwanza waende namna gani jamani? Chini sana, ili ijenge foundation kibiblia. Yaani tukija kwenye mambo ya men, Biblia ndio inayosema kila kitu. Hizi hadithi zingine hizi achana nazo sana, tunazifuata ndio ili tukae sawa, lakini kitu cha wewe kukushika, elewa kwamba maandiko yanakutaka wewe uelewe kwanza, jitambue kwamba wewe ndiye base ya familia ambayo Mungu ameenda kukupatia. Kwa nini? Wacha tu habari ya kwamba wewe ni kichwa cha familia, lakini ukitazama hata Adamu alipoitwa akaulizwa uko wapi, akuitwa Hawa, aliitwa Adamu, uko wapi? Alafu naye akawahi faster, nipo lakini nimejificha. Nini kimetokea? Kama ilivyo kwa wengi wetu hapa tunakimbiaga majukumu na kuwajibika. Akasema si huyu mwanamke uliyenipatia. Yaani yeye badala ya kusema haramu alizozifanya anasukuma, kwa sababu ndivyo tulivyo wengi wetu.
Kwamba huwa hatujikubali, hatukubaliani na hali, na hiyo ni sehemu ya kuto kujitambua. Ukijitambua lazima ukubali kuwa responsible. Na malezi kama ambavyo tumesema hapa, tunaweza tukaulizana. Najaribu kwenda na muda, maana natamani tuongee zaidi kuliko mimi kusema peke yangu zaidi. Kila mtu hapa nikimsimamisha hapa, kuna uzoefu ameupitia kama kijana. Kuna wengine amepata wakati mgumu, mwingine amelelewa na single parent, mwingine wazazi waliachana, mwingine wazazi mmoja alikufa. Lakini pamoja na hiyo, haijalishi, bado wewe kama ni kijana wa kiume kuna expectation. Israeli ya zamani walikuwa na namna yao ya kuwatazama watoto wa kiume. Walikuwa na mambo ambayo walikuwa wanayafanya kwao ili mtoto wa kiume aweze kuenenda katika mstari. Na moja ya majukumu ya baba ilikuwa ni kumlea na kumfundisha mtoto wake taratibu za Mungu. Namba moja ilikuwa ni lazima afundishe mtoto kwa kusaidiana na mama yake na mama yao, ndio alikuwa anapiga ile shule. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia hapo, wajifunze nuru, halafu hiyo nuru kwa bidii wawafundishe watoto. Kwa hiyo basic ya kila mtu wa Mungu, maana tunapozungumzia Waebrania tunazungumzia, tunapozungumzia Waisraeli tunawazungumzia watu ambao Mungu aliwaasaini, alijidhihirisha kwao. Wewe na mimi ili tuweze kuwa wa Mungu lazima tupite walikopita. Kwa maneno mengine, misingi ya Ukristo, yani kwa nini leo tunaamini habari ya Yesu, foundation ni wale wapendwa ambao Bwana alijidhihirisha kwao kwanza kabla ya watu wengine. Sasa kwenye hili tuanzie pale ambapo katika Zaburi 127 mstari wa 4 na wa 5 ni kwamba kijana wa kiume alikuwa ni kama simbo ya pride ya familia. Na hata wengi wetu katika nchi za Kiafrika, hata leo unaweza kukuta wengine ambao wamekwisha ingia kwenye ndoa na mkapata watoto, mtu akasema, unamsikia mtu anaongea kwa pozi fulani, vipi na dume langu amekuja, eh? Kwamba amepata mtoto wa kiume anasema na dume langu. Yaani siku zote kuna tendency ya kuwa na pride unapopata mtoto wa kiume. Expectation ni kwamba una atakayechukua nafasi yako. Na ndio maana ukifuata maandiko, habari ya Adam kama mume, neno la Kiebrania la mwanaume kwa maana ya baba lilikuwa linamaanisha kama mtu ambaye ndiye mwenye kusimamia, mtawala, master, ndio kila kitu, kwamba mwisho wa siku yeye ndiye mtawala. Na no wonder rafiki akasema yumkini inawezekana baba amepewa kitu pamoja ni wazazi, lakini akawa na kitu fulani kwa sababu amepewa jambo fulani kwa ajili ya familia yake. Na maandiko yanasema ili kijana aweze kwenda vizuri, Mithali ya Zaburi 119 mstari wa 9, wa 11 na wa 105 unasisitiza habari ya kutembea katika neno la Mungu. Kwa hiyo Israeli ya zamani ilielekezwa kumjua Mungu, na vijana wote walikuwa lazima wajue neno kutoka katika mafundisho. Walikuwa hawana shule rasmi, lakini lazima ulikuwa ni wajibu wa baba kulea na kutunza. Sasa majukumu ya baba kama mtawala katika familia. Moja ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya, nadhani hapa sasa tungeenda pamoja vizuri. Kwanza kama mume aliwajibika, Kiingereza wanasema well-being ya familia, yaani ule ustawi wa familia ulikuwa na mume. Kwa hiyo wewe hata ukikuwa leo kama Mkristo ambaye umemjua Mungu na wewe unaangukia katika kategori hii, haijalishi mila na desturi zenu, lakini wewe ndiye unayebeba dhamana ya mustakabali wa amani wa familia. Namba mbili, mume alibeba majukumu ya kuhakikisha ya kwamba anawatumikia na kuwafanya wale wa nyumbani mwake wawe vile wanavyotakiwa kuwa, iwe ni mahitaji, yeye ndiye mtafutaji wa nyumbani mwake, ulikuwa ni wajibu wa mume. Katika hili maneno ya Mungu yanatutaka tuone ya kwamba kwanza wake zetu wawe na amani. Wewe si ndiye mume, eh?
Anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Hii inapatikana katika Waefeso. Wakati fulani nilikuwa mahali fulani ambako mhubiri mmoja akasema kama kuna kosa ambalo mwanaume anaweza akafanya ni kumtandika mama yao watoto wake mbele yao, kwamba hilo ni kosa ambalo watoto hawatakusamehe. Miaka baadaye ikapita, siku moja nilikuwa tukiwa tunaishi hapo Upanga, kijana mmoja akawa amekuja na ni mtu walikuwa anauguza kijana kutoka Mbeya. Basi tukawa tunaongea mawili matatu, baadaye tukamuuliza wazazi wake wanaendeleaje, sema tupo, lakini hapa katikati kulikuwa na changamoto. Tukamuuliza changamoto gani? Akasema eti umri huu bado baba anampiga mama. Juzi nimwambia baba, huo mchezo sio sawa, mpaka tumekuwa kesho tunaleta wake bado unampiga mama wewe. Ninachotaka niseme hivi, kuna desturi ambazo zinaweza zikatugombanisha na wale ambao tuko nao ndani, kwa maana ya kwamba mke pamoja na kuwa ni mke ana sehemu yake. Kuna vitu kama baba, kama mume, kuna mahali lazima viwe na kuzingatia mambo fulani, vinginevyo inaweza ikakuweka na wakati mgumu na watoto ndani ya familia. Nikienda kwa upande tena, nikirudi kama baba, jambo ambalo baba alikuwa anatakiwa kufanya kama baba wa Kiisraeli au baba wa Kiyahudi, yeye ndiye alikuwa kuhani wa familia. Kwa hiyo habari ya kwamba tuwe na ibada nyumbani, ndugu zangu mlioko hapa, ni wajibu wa sisi wanaume, kwamba sisi lazima tutengeneze mazingira ya ibada nyumbani. We are the priest, sisi ndio tulikuwa tunaongoza. Moja ya vitu ambavyo, hebu soma na mimi katika kitabu kile cha Mwanzo 18, uone Mungu anavyomuaddress Abraham. Mwanzo 18, Abraham anaambiwa, labda na mimi nikimbie nisome hapa haraka. Mwanzo 18, umepata? Mwanzo 18:19. Mwanzo 18:19 anasema hivi. Inasoma kutoka kwenye Kiswahili cha kisasa. Anasema, basi Bwana akasema, kwa maana nimemchagua yeye ili awaongoze watoto wake na jamaa yake kufuata njia ya Bwana, kwa kuwa waadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi yake kwa Abraham. Mungu anasema alimchagua Abraham kwa sababu aliona ndani yake ni mtu ambaye ataweza kuiongoza familia yake imche Mungu, imtii yeye. Kwa hiyo moja ya assignment ya kama baba ni kuwajibika kuhusu mambo ya ibada. Namba 2, kufundisha watoto. Katika kitabu cha Proverbs 22:6 anasema mlee mtoto katika njia impasayo kwenda. Ilikuwa ni wajibu wa baba na mama. Kwa hiyo baba ulikuwa ni sehemu ya, au wewe ni sehemu ya malezi. Namba 3, alikuwa na wajibu wa kuhakikisha watoto wanajifunza neno, the written law, kama ilivyo katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na wa 7. Namba 4, kama baba, mbali ya kumfundisha mwanaye akiwa na watoto wa kiume, mbali ya kuwafundisha watoto wa kiume, alikuwa ni wajibu wa mambo manne yafuatayo baba sasa kwa watoto wake wa kiume. Namba 1 katika hayo mambo ambayo baba anapaswa kufanya kwa watoto wake wa kiume, namba 1 ilikuwa lazima awatahiri. Ulikuwa ni wajibu wa baba kwamba lazima ashughulike na kuwatahiri, kuona kwamba wanafanya wajibu huo, kwamba ilikuwa ni wajibu wa baba. Kinachofuata, kama ni mtoto wa kwanza, alipaswa kumkomboa kutoka kwa Bwana, kwa sababu watoto wa kwanza wote ilikuwa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo alikuwa ana wajibu wa kuhakikisha anafanya zile taratibu za kumkomboa mtoto wake wa kwanza. Namba 3, ulikuwa ni wajibu wa baba kumtafutia mwanaye mke. Sasa hapa tukiambizana baba akakutafutia mke, unasema we baba, ishia hapo hapo, tusikomazane hapa, nachagua mwenyewe, kuna kasichana nimekaona. Lakini kama ambavyo mwingine alisema, kuna sehemu ya baba katika hili, kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Kuna mtu niwahi kumshuhudia juzi akinipa uzoefu binafsi, akasema, sio enzi hizi sasa, enzi hizo za miaka ya 70, akasema Nilipotaka kuoa nilimwambia baba, nikamwambia baba nitafutie mke. Baba akasema a, utatafuta mwenyewe, ila mimi nitakupendekezea familia za kwenda kuchumbia. Akamwambia kuna familia ya fulani, kuna familia ya fulani na familia ya fulani. Katika hizo tatu chagua binti yoyote, mimi nitaridhia. Zamani zile kulikuwa na huo utaratibu ambapo mtu au familia zilikuwa zinajuana na mtu alikuwa anaangalia, alikuwa haangalii mtu kama tunavyokimbizana sasa hivi, unaangalia mguu, pozi na nini. Alikuwa anaangalia nyuma ya pazia kuna nani, kuna nini, amelelewaje, kwa sababu mwisho wa siku unaenda kutengeneza familia. Kwa hiyo wajibu wa baba ilikuwa ni kumtafutia mke, na wote tunajua kisa cha Abraham alivyomtafutia mwanaye Isaac mke. Kwa hiyo niseme hivi, katika hili ulikuwa ni wajibu wa baba. Na ya mwisho, baba alikuwa anampaswa kumfundisha mwanaye kazi, trade. Yani kama baba alikuwa ni seremala, anapaswa kumfundisha mwanaye useremala au chochote alichokuwa anafanya. Kuna rafiki alikuwa anasema wanatoka familia ya wafugaji, lazima ajue kile ambacho atafanya ili kimuingizie kipato, asiwe tu hivi hivi. Kwa hiyo ni sisi katika ulimwengu wetu huu, haijalishi tulipo sasa, lakini kama mzazi una wajibu wa kuhakikisha kijana ambaye yuko ndani ya unamtafuta au unamwekea mazingira ya kuweza kujiongeza katika muktadha wa kupata vipato. Na roli ya baba ni nyingi. Mimi nakumbuka hata kwenye mbali ya mambo ya kunitafutia, kunisaidia katika umri ule wakati naendelea kukua, kwa sababu na mimi sio tena wa miaka ya 70 kutafutiwa mke, mimi nitafuta miaka ya 80. Lakini kulikuwa na kitu ambacho mzazi alikuwa ananiambia. Moja ya vitu alivyoniambia, akaniambia, mwanangu, enzi zenu zimebadilika sana. Unaweza hata mtu akakuvamia akakupora mke au akakupora mke hivyo uko kwenye ukaporwa. Sasa akasema, mwanangu, lazima ujiongeze. Ndipo hapo nilipoanza kufanya ile michezo mingine. Kwa nini? Mzee aliniambia polepole unaweza ukaporwa. Sasa mimi nikijiangalia hivi, mnajua mwili ni zaidi nilivyokuwa, nilikuwa mwembamba fulani hivi mdogo. Sasa baba akaona hapa nitanigwa, yani kuna ile mtu anaweza akakuonea tu akakupiga kofi, anaita bandama, ukakimbia peke yako. Maana tu unaona jamaa amekubwa alafu ukakimbia. Sasa mzee akasema, lazima ujipange baba. Ndio nilipoanza na mimi kidogo, hai hai, tuko pamoja eh? Ndiko niliko, kwa sababu kama mzazi aliona anawajibika kuniamsha, na sisi tunawajibika kuamsha wale ambao kwetu ni vijana. Na nili experience personally na mwanangu mdogo katika watoto niliopewa na Bwana, wa mwisho ni mvulana. Sasa siku moja tukawa tunaongea naye, lakini kumuona unaona vikitokea vurugu na hataki mavurugu hivyo. Sasa nikasema huyu, wazo likanijia dawa yake, mtafutie mwalimu amfundishe kidogo vitu vitu. Hata mitazamo yake ikabadilika. Kwa nini? Alipoanza kufanya little bit of martial art, nikaanza kuona anajiamini, kuogopa kunapungua na kadhalika. Kuna wajibu wa baba au mzazi kwa mtoto unapoona kuna kitu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunavihitaji. Kwa hiyo ni wajibu wewe kuona nini kinachopungua ili uweze kuweka mambo sawa kama baba. Sasa wapenzi wa Bwana, nini kifanyike katika generation hii? Katika kipindi hiki kumekuwa na concern. Na concern, juzi kwa naongea na ndugu yangu hapa. Kwanza niulize, wangapi hapa bado wako kwenye kujitafuta kuwa na wenzi wa maisha? Yaani hata hawajajipanga, lakini yani hawajaoa. Naomba mikono yenu niwaone ili tuko wangapi, tunafananaje? Yaani usionyeshe kama Kristo, nyoosha kabisa nikugundue. Ah, okay, hiyo imekaa. Kwa hiyo wengi ni nyinyi. Sasa hao ambao mnakaa nao ambao wana familia zao muwe mnawauliza. Sasa moja ya vitu ambavyo leo vimekuwepo, tunaishi katika ulimwengu ambao wadada wengi au lugha inayotumika wamekuwa empowered, wamewezeshwa, iwe ni maarifa wanayopewa, iwe ni uwezo. Na wengine kama hivi mnaosoma mnajikuta mnasoma darasa moja na ukicheza mnakuta dada ndiye anaye wakimbiza. Yaani darasani dada yuko mbele. Si ndivyo ilivyo jamani? Sasa hata rais wa nchi leo ni mama. Kwa hiyo tuna nafasi nao. Sasa unaposema amekuwa empowered na wanasema amewezeshwa, iwe ni elimu, Kuna mpaka benki za kina mama, kuna vitu ambavyo yani unaona kama wamewekewa mazingira fulani ya upendeleo. Sasa huyo ndio utakayeenda saa itakapofika unaambiwa
Ishi naye.
ishi naye. Sasa unaishi na mtu ambaye kwanza ana maarifa yale ya yeye kupewa, halafu kuna mwalimu anaitwa social media, si mnamjua huyo mwalimu? Naye anatoa vitu. Juzi kuna mahali tulikutana na kesi moja ngumu sana, lakini mrembo yeye amechochewa na social media na yuko tayari kuvunja ndoa. Maana siku hizi unasema napata tu mtoto wangu, kazi ninayo, hakuna haja kuu. Na zile nyimbo nadhani zinapita bure, sijui kumwagilia moyo, hazipiti bure zile, zinaingia. Kuna nyingine nasikia inasema kuchepuka, si kukamatwa ndio issue. Umesikia wimbo? Yaani kukamatwa ndio tatizo, lakini kuchepuka ah. Sasa haya maneno hayamwachi mtu salama, yanamtengeneza mtu anavyotazama mambo ni vile anavyosikia na anavyoona. Na wengine wanamkuta mtu anashabikia kabisa, anasema kwani wanaume kitu gani? Achana nao. Sasa huu ndio ulimwengu wenu nyinyi ambako mnauendea, na ndio maana hata leo kuna changamoto nyingi sana kuhusu habari ya ndoa kukaa na vitu vingine, kwa sababu kijana anaweza kaingia hana haya maarifa ambayo tunajaribu kuyaleta kwenu, kwamba kuna vitu lazima uelewe. Mfano, kesi moja ikaja inasema binti ana kazi na kijana ana kazi, wakafika mahali kijana akasimamishwa kazi, lakini wao katika kuwa pamoja wameshafika mbali katika mahusiano yao na wamekusudia kuoana. Kijana akamwambia binti, sikiliza, kwa vile mimi nimesimamishwa kazi, hebu lile jambo letu tuliache kwanza. Binti akasema tuendelee, kwa sababu hapa ninavyoongea na wewe
Ngoma ipo.
simeelewa, tumesharibu sasa, na nakaaje na mtoto bila baba? Kijana akasema haina shida. Akaambia pia usiwe na wasiwasi, mimi na kazi na gari na nyumba. Kijana akasema okay. Wakalazimisha, wakafunga na ndoa. Kijana kazi hana, kakaa kwa msichana. Lakini kama ilivyo binadamu yoyote, kuna kuchokaga mtu, maana akitoka asubuhi lazima amwachie pocket money. Sasa vita ikaja, kijana alikuta siku moja amekaa kwenye TV, kaamka asubuhi. Hapa tumezungumzia habari ya kumwomba Mungu kwa wewe ndiye baba ndiye kuhani. Yeye huyo kijana sio hakuwa kuhani, pamoja na kwamba alikuwa mbeba nuru kama wewe na mimi. Simeelewa maana yake. Lakini hakuwa kuhani. Kwa hiyo asubuhi akawahi, anaangalia mechi zilizokuwa za usiku ambazo hakuona, anaangalia results asubuhi. Kaka, saa 12 huko tu. Sasa huyu dada alipotoka akamkuta yule kaka pale. Tayari imeshaanza kubadilika. Mtoto alishazaliwa, lakini sasa anaona jamaa tu ni kama tegemezi. Akamsalimia akaenda. Aliporudi jioni saa moja moja hivi anamkuta jamaa tena kwenye TV. Yaani timing zake kila akienda kwenye TV na mke ndio anapita hapo hapo. Mwisho akaambiwa siku moja iliyofuata asubuhi. Akaambiwa kabla akataka kutoka, akaambia subiri George, hebu kaa hapo. George nimeweka jina, sio la kwake. Hivi wewe mchango wako humu ndani nini? Yaani umekaa tu unakula, unakunywa na kutunza. Mchango wako nini? Hivi rafiki, hapo ukiulizwa mchango wako nini, utakaa sawa? Maana utaona kama vile, lakini ndivyo inavyokwenda kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao lazima na nyinyi mjiongeze. Zile kanuni za zamani ni za muhimu sana, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Mungu anataka watu wake wafanye, hasa ukiwa mwanaume, you have to be a provider. Piga ua garagaza, lazima uteme, ufanye kitu, kitu kile kije mezani. Kwa wapenda michapo, mlimsikia mtu mmoja anaitwa Shakibu na dada anaitwa Zari. Hello? Shakibu anasema ni mume wa Zari, the lady, the boss lady. Boss lady huyu alikuwa anatoka na MTZ anaitwa Diamond.
Nimezaa naye.
Wamezaa watoto wao. Kaka anasemwa alikosa kujiamini alipotembelewa juzi, kijana ameenda kufanya birthday na mtoto wake, maana huyu ni baby mother, yeye ni mume.
Lakini yule dada akasikika anasema, we kama hujiamini siondoka. Hivi tuko pamoja? Habari ya watu wa Mungu, nyinyi kama wanaume kutafuta ni lazima, sio ya kuomba. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Because that is your nature. Role ya mwanaume siku zote ni provider. Yaani piga ua garagaza, wewe ndiye unapaswa kuwa breadwinner. Moja ya vitu ambavyo katika kufanya counseling, kelele nyingi wadada wengine wanasema wakaka wanataka kulelewa. Sio mmoja wala wawili. Yaani kuna mwingine anakaa unakuta kajiegesha, yeye mambo yake hayajaenda vizuri, lakini anajua yule dada kidogo yuko njema, anajibananisha. Niwaambie, kati yetu hapa hakuna mtu anayetaka kudharauliwa, because by law, by natural law, mwanaume ni mtawala. Whether unataka au hutaki, wewe ni mtawala. Kwa hata tukimaliza semina hii, tembea kama mtawala mtarajiwa. Unapata wapi hela utajua. Maana ndio sababu wale wenzetu kutoka Kilimanjaro wanakuambia wewe pambana tu, inakuja kwa halali, inakuja vyovyote, lazima uwe na hela. Akaniambia juzi, akasema kuna watu nawajua hawako vizuri kimwenendo, lakini tumejazana makanisani, tuko tu haleluya, lakini tunajuana wenyewe na mambo yetu. Lakini Mungu kwanza, kwa sababu katika pamoja na haramu, lakini tuna hofu ya Bwana. Kwa hiyo niwaambie wapenzi wa Bwana, tunawajibika, whether unajiombea, unafanyaje, lakini lazima utoe vyanzo vya mapato ya familia. Kitu kingine, wapenzi wa Bwana, muelewe ya kwamba katika hiyo provider, Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8 anasema yule anayeshindwa kuwalea watu wa kwake, anayeshindwa kuwa baraka kwao, ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo chukua hiyo kwamba Timotheo wa kwanza 5:8 inakutaka wewe uwajibike. Kingine ni kwamba wewe ndiye mlinzi wa familia na wewe ndiye mbeba heka heka zote za familia. Kwa lazima ujiongeze. Moja vitu ambavyo nimevi experience binafsi kwa wale ambao wana ndoa zao, kuna vitu hata pasi imechomoka waya, utasikia baba, hii pasi haiwaki. Sasa sema ukija unakuta tu ni socket imeachia tu kidogo, ulitakiwa tu. Hizo ndio kazi za baba. Remote hii haifanyi kazi, kumbe betri waliiangusha alafu akageuza juu chini. Kwa kuna vitu vidogo, yani wewe ndiye mtatua matatizo ya nyumbani. Talk to yourself kwamba mwisho wa siku mimi ndio mtatua matatizo wa mimi ndio, yani hata jambo likitokea kidogo. Kuna rafiki mmoja alisema alisikia kizunguzungu mke wake alipompigia simu akiwa ameenda nje ya nchi, alafu akamwambia fulani, mafundi wamekuja, sasa niwaambie kuhusu ule mlango wa chooni. Sasa mafundi wamekuja, alafu tena anamuuliza, anasema nilisikia kizunguzungu, yeye ndiye yuko hapo, tumeshakubaliana. Alafu tena ananiuliza eti waingie wafanye. Anasema kwa kweli sikujisikia vizuri, alinikwaza. Wapenzi wa Bwana, lazima tuelewe hawa ndio mabebi wetu ambako ndiko tutakakoenda kuwa nao, lakini tuna wajibu kama vichwa kuwa tunanyoosha mambo na kuweka vitu kwenye mstari. Tuelewe kwamba kuna impact ya globalization na technology haijatuacha salama. Kwa hiyo sisi tunawajibika kuelewa kwamba kuna vitu vya kukimbizana navyo, na moja ya vitu ambavyo tunaitwa kwavyo tusivikimbie. Kumbukumbu la Torati 24:5 inasema hivi, maana hii nilikutana nayo mahali na mimi naisema humu humu. Kwa nini naisema humu humu? Nataka sisi kama watu wa Mungu tujipe maarifa. Yaani maarifa ni lazima, na ndio maana ya watu wazima, na ndio maana kulikuwa na taratibu zile za zamani ambazo siku hizi hakuna. Tukiulizana hapo wangapi wameenda jando na wenyewe kwanza watu wanauliza hicho ndio kitu gani? Sasa Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 5 unasema hivi, na naomba mnielewe. Niko kwenye kufika tamati ya kile ninachotaka ili tupate muda wa kujadili na kuulizana maswali. 24:5 anasema kama mtu ameoa karibuni, kame asipelekwe vitani au kupewa wajibu mwingine wowote. Kwa mwaka mmoja atakuwa huru kubaki nyumbani ili amfurahishe mke aliyefanyaje jamani, aliyemuoa. Sasa ninasemea hapa hapa, mwenyekiti, ngoja mimi nilisemea hapa hapa
Dereva afundishi konda.
hili ukilisoma lisome tena lirudie.
Mwanaume hapa tunaambiwa ana wajibu wa kufanyaje jamani? Wa kumfurahisha nani? Watumishi wa Bwana, msijifanye walokole zaidi. Tunaitwa kufanyaje jamani? Kuwafurahisha wake zetu. Huo ndio mwito, ndio utaratibu. Na maandiko yalisema walikuwa hawaendi vitani mwaka mzima, wala kazi, ni kijiji tu kinawatunza. Umeoa, nadhani hata misuli alikuwa nayo kweli, msuli natupa huko mwenyewe tu kuliko uumbaji wa mwanzo. Hivi mnanielewa? Unazunguka kumfurahisha mke faraga. Sasa juzi hapa nikaalikwa kusema machache kwenye kitchen party ya binti fulani. Mama mmoja akatuona tuko wanaume watatu tumealikwa, kila mmoja ana segment yake kusema. Akasema nipeni kwanza mimi mic. Akachukua. Akasema ngoja niwaambie, hivi nyinyi wa baba nyinyi mnawaambia wanaume wenzenu vizuri? Hapa kuna wadada hapa hata wajui yale mambo mengine, wanafikaje Kilimanjaro. Si tunaelewana jamani? Msijifanye mwelewe hapo. Kwa hiyo issue ni hii. Ninachotaka niwaombe wanangu na wadogo zangu mlioko, jipeni maarifa from the right sources. Msipite pite, epukeni hizo mileage au body count, lakini jipeni maarifa. Hayo mambo mengine ni maarifa. Wapenzi wa Bwana, tuko pamoja. Jipeni maarifa, sio mfanye practicals ambazo hazitawajenga, kwa sababu kila unayejichanganya naye maandiko yanakupa warning. Lakini maarifa, maarifa, wapenzi wa Bwana, maarifa ni ya kweli. You need to get the right information ili muweze kujipanga. Na kimoja ambacho nimekutana nacho katika kumalizia hapa, niwaambie Kumbukumbu la Torati 28, niwapeni hiyo assignment, muisome kwa wakati wenu. Kumbukumbu la Torati 28 na mambo mawili makubwa. Fungu la kwanza mpaka la 14 inazungumzia kwa wale wanaojishika na kumtii Bwana, Bwana ameahidi baraka kwao. Mpaka ile anasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia ngapi? 7. 15 kuendelea ni laana usipoisikia sauti ya Bwana. Yaani wewe ndio utakuwa nini wanasema? Wewe ndio utakuwa mnyama katika changamoto yoyote. Na kuna mwongozo pale umenyooka. Kuna vitu leo tunalalamika mambo yangu hayaendi, kuna vitu havikai sawa. Wewe jiulize swali, ninanyoosha na Bwana? Yaani wewe kama kichwa kuna baraka zako. Tumekumbushwa katika kile Kutoka 20 mstari wa 4 na 3 unazungumzia kizazi cha pili na cha ngapi. Wewe ukinyoosha na Bwana kuna vitu vingi utaviepuka. Ngoja nisome hii chap chap, hasa fungu lile la 28 mpaka la 30. 28 mpaka 28 mpaka 30 ya Kumbukumbu la Torati. Nimetupa wapi tena hii kitabu? Hizi Biblia zinaitwa za kisasa hizi. Haya, anasema hivi fungu sura 28 mstari wa 28 mpaka wa 30. Sikia hii. Anasema Bwana atakupiga kwa wazimu, upofu na kuchanganyikiwa kwa akili. Wakati wa dhuhuri utapapasa papasa huku na huko kama mtu kipofu katika giza. Hutafanikiwa katika lolote ufanyalo. Siku baada ya siku utaonewa na kunyang'anywa, wala hakuna yeyote atakaye kuokoa. Fungu la 30, utaposa mke, lakini mtu mwingine atakutana naye kimwili. Utajenga nyumba, lakini utaishi ndani yake. Utapanda shamba la mizabibu, lakini hautakula matunda yake. Sababu ni nini? Fungu la 15 ukirudi nyuma anasema hivi fungu la 15. Hii sio yangu, hii ni ya Bwana, tunawekana sawa. Anasema hata hivyo, kama hautamtii Bwana Mungu wako na kuzishika kwa bidii amri zake zote na maagizo anayokupa leo, laana hizi zote zitakuja juu yako na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo salama na ushindi wetu katika maisha haya lazima tunyooshe na Bwana. Na ningewapendekezea kitabu kingine ambacho ningependa mkisome Walawi 18. Take your time, read it. Uone kuna mipaka ipi kama mtoto wa kiume, hasa inapokuja kwenye masuala ya kujamiana. Maana kuna sheria kuhusu hizo habari. 18 Walawi. Soma kwa wakati wako ili unapojichanganya uelewe una mipaka ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya watu wake. Baada ya kusema hayo, watumishi wa Baba, mimi nipende kuishia hapo, mengine tutayajenga as we talk na kadhalika. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amina kubwa kwa Chris Buhatwa. Na najua hivyo alivyoviacha vilikuwa na mantiki kubwa vile vile, lakini kutokana na muda sasa, baada ya ile topic ya asubuhi ya Maimbo, tulikubaliana hapo nje wakati wa chakula mimi na yeye kwamba hebu tuwape nafasi, kwa sababu kuna maswali walikuwa wameshaanza kuuliza uliza, waulize zaidi, alafu tuone inaweza ikatusaidiaje. Kwa hiyo muda huu sasa ni muda wa majadiliano, tuna takriban
Nakwambia wewe ukimuua mwanangu utaoa mwanamke mwingine, mimi unaniacha na majonzi. Hasa ukifika hapo ukiniuliza mimi nitasema kwa kweli kuna mahali kijana asipoonyesha Ukristo ni kama vile mtu anasema, lakini kuna kesi za kutosha ambazo tumekutana nazo, unaziona kabisa, unasema huyu akifanya A, na ndio maana ya kujitambua na ina apply kote. Akijitambua aache hiki ambacho kinaleta shida, mtu hataki. Sasa ukifika mahali kama wewe, mtu anamwambia subirini, unaambiwa tu sasa hivi tunavyoongea tulishamaliza. Mlishamaliza nini? Ah, karatasi zimeshaenda, tumeamua kuachana. Kwa hiyo sasa ikifika hapo nyuma ya pazia, na saa nyingine huwa inaleta shida. Kuna kitu amesema Sweki hapa, watumishi wa Bwana, iko hivi. Hata ukisoma Ecclesiastes Mhubiri sura ile ya 7, mtu anasema hivi, nimeenda chini ya jua nikakuta katika wanaume 1000 kuna mwanaume huyu mwaminifu. Nilipoenda upande wa pili hakuna hata huyu. Sasa lazima ujipange. Kuna vitu vinapojitokeza, maandiko yanatutaka sisi kama wanaume tuishi na hawa warembo, si ndivyo ninavyosema? Kiingereza sema with understanding. Kuna mambo mengine, kamata mtu yeyote hapa mwenye ndoa yake, kuna kitu alikisema, sijui ni Mahimbo, sijui ni Donald, kwamba wenzetu wako emotional. Kuna saa anakuja na decision, kama ni kunyonga mtu mnaweza mkamnyonga chap chap, baadaye mnagundua kwamba mmemnyonga hakustahili kunyongwa kwa sababu kimaumbile sisi ndio tunatakiwa tutulize mboro. Mnakumbuka Hagari alipotimuliwa vumbi na Sara, Abraham akaenda kumuuliza nani? Si alimuuliza Mungu. Sasa hapa nafanyaje? Kwa sababu gani? Abraham aliuliza. Sisi saa nyingine hatuulizi, unatumia akili kichwani. Mmoja aliwahi kufundisha kanisa moja akasema kwenye semina kama, lakini wote akasema kuishi na akili kwa wanawake, unajua saa nyingine ni sehemu ya kutumia akili, yani mrembo akisumbua kidogo una nani kutumia akili. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uvijenge. Kwa nini nasema unavijenga? Mfano Jordan, wewe leo nyumbani kwako tunapima mambo, kwa lazima unyooshe, wewe ndio uwe mstari wa mbele. Na wewe kwa mfano unasema siku zote, ukiona nyumba au nchi au kitu fulani au kampuni ina shida, leadership. Hapa mnaongelea habari ya leadership. Nyinyi kama wanaume, nyinyi ndio viongozi wa kwanza. Yani katika level ya familia wewe ndio kiongozi. Sasa lazima uongoze kwa mifano. Kuna vitu ambavyo mimi